Ambao wametokea kwenye soka letu la Afrika, kwa maana kile ambacho kimetokea mamlaka ya soka ama shirikisho la mpira wa miguu Afrika kwa maana CAF wamewaamuru Senegal kurudisha kombe ambalo walilipata pale nchini Morocco kwenye fainali za AFCON na badala yake kombe lile wapewe Morocco, ambao tunajua wote kwamba Morocco alipoteza mchezo ule baada ya wao Morocco kutuma malalamiko yao kwamba kuna uonevu fulani ama kuna sheria fulani ambayo imepindishwa kiasi cha kwamba wao kukosa ubingwa. Kwa hiyo kwa hivi sasa ukiulizwa bingwa mtetezi wa AFCON ni nani, unataja taifa la Morocco. Sasa wewe unaona nafasi ya kudondosha komenti yako hapo chini, unadhani ama wewe umepokeaje hiyo taarifa? Sisi Salamba TV kazi yetu ni moja tu. Tunachambua na wewe hapo mtazamaji wa Salamba TV kwenye hili wewe umelipokeaje? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini swali lingine ni umekipokeaje pia kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa maana Taifa Stars chini ya kocha Miguel Gamondi? Je, una hoja, una wazo lolote ama una mtazamo gani baada ya kuona kile kikosi ambacho kimeitwa na kocha Miguel Gamondi? Tutasoma komenti zako ama komenti zenu kile ambacho mtatuandikia, lakini kwa muda wote tutakuwa tukipewa nguvu na Vini Nkolomboka, lakini Super Banco pamoja na Jamvika na Salamba Easy Parts ndio ambao wanatupa nguvu ya sisi kuzungumza yale mengi ya kimichezo. Nipo na triple figures kwa maana mzee Kadege anapiga miguu mitatu. Kuna muda anakaa kama mwamuzi, kuna muda anakaa kama mchezaji wa zamani, lakini kuna muda anakaa kama mchambuzi, pasi na kusahau kuna muda anakaa kama shabiki nguli wa klabu ya Young Africans. Na kitu ambacho tunaenda kuzungumza leo hii ni mchezo wa TRA dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulizungumzwa mengi sana. Meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans kwa maana Ali Shaban Kamwe, yeye amesema kwamba wanaenda kucheza na TRA lakini wanarukaruka tu. Sisi tunavyojua tunaenda kucheza na Ihefu na nyuma ya Ihefu yupo Simba Sports Club. Ni maneno ya kujihami ama kile ambacho anakizungumza kina uhalisia. Nisimalize maneno tena kumsikia mzee Kadege. Upo vizuri?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Habari ya uzima?
Salama kabisa, niko vizuri.
Okay. Umepokea taarifa ya CAF? Kombe apewe anayestahili, sio ambaye ameshinda kwenye mchezo. Afrika.
Ndio maana kuna kauli moja unaambiwa kwamba Waafrika mpira wetu upo kivyetu vyetu.
Okay.
Hii kivyetu vyetu ambaye sijawahi kuiona dunia nzima. Ndio nimesikia mwaka huu au nimesikia hivi leo. Hivi ni vituko vya dunia. Sijawahi kuona kwa kweli.
Yeah. Tuimbe mwimbo wa taifa, tuanze ile beti ya pili. Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Mungu ibariki Afrika na watu wake. Afrika na watu wake. Hawa watu wake ndo hawa ambao wamefanya maamuzi.
Ndo sisi.
Aibu. Aibu naona mimi. Okay, mzee Kadege, leo kuna mchezo mgumu sana leo.
Ni kweli, ni kweli.
Mbaya zaidi mchezo huu unabebwa na historia. Kwa maana mara ya mwisho kabla hajawa TRA walikuwa wanaitwa Tabora United.
Tabora.
Yes, kwamba Young Africans alicheza na Azam akapoteza, mechi iliyofuata akacheza na Tabora ambao TRA akapoteza. This time imejipanga vile vile, lakini safari hii ametoa sare na mchezo unaofuata anaenda kucheza na TRA ambaye ni leo hii. Unaamini historia na kawaida kujirudia, mzee Kadege?
Kwa haraka haraka historia huwa zinajirudia, lakini kwa mchezo wa leo kwa kweli utakuwa mgumu sana. Mchezo wa leo utakuwa mgumu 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 kutokana TRA ni timu kubwa. Kwa sababu Tanzania tukizungumza timu zilizokuwa 5 6, TRA wanaingia.
Yes.
TRA wanaingia kutokana kwanza usajili wao ni usajili mzuri sana. Kuna winga mmoja anaitwa Chibwedu sijui. Huyu mtu hatari sana yule.
Kwa hiyo yule Yanga, mabeki wa Yanga wawe makini sana kumwangalia yule winga yule. Yule winga ana uwezo mkubwa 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 kweli kweli. Kwa hiyo TRA wao wamepania hii mechi. Wamepania ili waweze kupata pointi 3. Na kama alivyoongea Ally Kamwe kwamba hii mechi sio tunacheza na TRA tu. Kuna mtu nyuma yake yupo ambaye anampa nguvu ili aweze kufanya nini? Tuweze kupunguza gepo la kuongoza katika pointi 3 zilizobaki ili waendelee kutupola au kutunyang'anya. Kwa kama Yanga itatoa draw au kama itafungwa, akisha Simba ndio atashangilia kweli kweli. Kwa sababu Simba hizi pointi 3 ambazo wao ziko juu baada ya kupromosha pointi juzi hapa, baada ya kutema pointi 2 hapa na Azam juzi. Kwa hiyo tumbaki na gepo la pointi 3. Kwa hiyo najua TRA watakuwa na nguvu. Tena nimesikia mpaka kuna kiongozi wao mmoja amewaahidi kwamba kama watapata draw au kama watashinda TRA, TRA kwamba kuna zawadi watapewa likiwemo kama fungu la fedha nafikiri.
TRA, yes.
Kwa hiyo TRA leo watakuwa makini makini kweli kweli ili wasifunge. Lakini kwa ubora wa Yanga, japo ina majeruhi wengi, mimi na uhakika kwamba Yanga itapata pointi 3 leo, japo kiwanja kitakuwa si kizuri kama kile cha Taifa tulichotoka kucheza juzi.
Okay. Mzee Kadege, Young Africans mnaenda kuwakosa baadhi ya wachezaji hasa eneo la ulinzi. Nini hasa ambacho nakitarajia? Kwa sababu naenda kucheza mchezo mgumu alafu nawakosa wachezaji kama hao. Unaamini wale backup walikuwepo wanaweza kafanya lolote katika mchezo huu dhidi ya TRA?
Uzuri wa Yanga kwamba kikosi chao kila namba moja ina wachezaji watatu. Kila namba moja ina wachezaji watatu. Kwa hiyo mabeki kweli wengi wamepata majeraha. Kwa mfano kama hivi sasa hivi kaongezeka Baka nafikiri Jobu naye alikuwa nje ametoka mechi iliyopita. Lakini ninavyojua Yanga mimi kwa uwezo wa Yanga watakuja wengine pale mwalimu, kwa sababu mwalimu wetu sisi tunamwamini, mtaalamu. Atajua nani azibe mapengo haya ya mabeki waliokuwa majeruhi. Ataweza sasa kubuni kuwapa hawa mabeki waliokuwa bench au walikuwa wanakaa bench sasa. Watapangwa leo ili waonyeshe sasa kwamba sisi tulikuwa tunakaa nje kimakosa, lakini uwezo tunao. Na ndio maana nimekuambia kwamba leo TRA wasipoangalia hawatapata goli hata moja, kwa sababu beki atakuwa kwa mpango wa leo, wale kina Sinki wale. Watakuwa makini mno kutokana ili yule mwalimu au kocha wetu aweze kuwaamini mpaka mechi zinazoendelea mbele huko, ili mwalimu aweze kujua kwamba huyu nilikuwa nawaacha nje kimakosa, lakini uwezo wanao. Kwa hiyo leo atataka kuonyesha. Na mara nyingi ogopa sana hata mwanao kama shuleni katika darasa lao anakuaga wa 15 huko, wa 20, sijui wa ngapi huko darasani, nategemea tuna uwezo wake kwamba uwezo wake chini. Lakini kama baba utaamua kumpanga vizuri, ukampa zile sifa, ukamwambia kwamba unaweza, wale wanawezaje, wewe unashindwaje? Basi kisha mtoto siku yoyote anaweza kuja kwa kwanza, wa pili. Kwa hiyo hata wao kwa sababu watatokea benchi, watataka kuonesha kitu walichokuwa nacho. Kwa hiyo mimi nategemea Yanga leo itapata ushindi na itacheza vizuri vizuri mpaka watu hawataamini kitu kitachotokea leo.
Okay, Mzee Kadege, tukiwa tunachambua na tunapitia kile ambacho kinahusu mchezo wa TRA dhidi ya Young Africans, lakini pia tumewapa nafasi wanaotutazama wadondoshe komenti zao kuhusiana na maamuzi ambayo yamefanywa na shirikisho la mpira wa miguu CAF Afrika, kwa maana CAF kuwapokonya kombe Senegal na kuwapa Morocco. Lakini pia wapo watu mashuhuri, wachezaji wakubwa ambao wamestaafu lakini ambao bado wanaendelea kusakata kabumbu, wametoa pia mitazamo yao. Tutakuwa tunapita kutoa mitazamo yao, lakini pia tutakuwa tunasoma comment ambazo watu wanatuandikia. Kabla tujasoma kile ambacho kimeandikwa hapa, ninayo comment ya Ashraf Hakimi, lakini Didi Drogba naye pia nayo comment yake. Lakini kabla ya hapo, kwanza natamani kujua kitu kimoja. Wewe ni miongoni mwa wale ambao mnaamini kwamba kwenye TRA nyuma yao ukifuata ule mlolongo unakutana na Simba mbele?
Hivyo vitu viko wazi. Hivyo vitu viko wazi.
Okay.
Sio TRA tu.
Ndio.
Hata mechi ya juzi hapa Azam. Azam draw ya kutoa Azam. Draw ile imetoa Azam pamoja na Simba. Na ndio maana Simba walishangilia sana. Si nilikwambia kama nilikuwa uwanjani hapa?
Yes.
Na nilikaa mpaka saa 8 za usiku. Kwa sababu ilikuwa oya oya, Simba wanashangilia kweli kweli. Azam wanashangilia, Simba wanashangilia. Kwa hiyo hata leo ndio maana nilikwambia hata leo TRA sio wako wao tu. Simba lazima wawepo nyuma yao Na ukifanya mchezo hata Singida Big Star na wao lazima wawe nyuma, kwa sababu wote hao wanalitaka kombe la Tanzania bara, nao wanalihitaji vile vile.
Yes.
Na wao wanataka kucheza ligi ya mabingwa, wanaitaka vile wacheze kwa sababu washaonja utamu wake.
Ndio.
Kwa hiyo hapo Azam wapo, Simba wapo, Singida wapo.
Yes.
Ndio maana nikamwambia mechi itakuwa ngumu ngumu kweli kweli.
Okay. Yeah.
Ila kwa ubora wa Yanga, mimi naamini tutapata pointi 3 leo.
Kwa ubora wa Yanga?
Naamini tutapata pointi 3 hapo.
Okay. Sasa tuangalie kile ambacho amekizungumza kwamba fullback wa kulia wa klabu ya Paris Saint-Germain kwa maana Ashraf Hakimi kwenye interview ambayo ameifanya hapa tumequote baadhi ya vitu ambavyo vimeandikwa. Yeye Ashraf Hakimi anasema kwamba katika vitu ambavyo yeye mwenyewe vinamshangaza, yani mwenyewe hakubaliani navyo, ni maamuzi ambayo amefanywa na CAF. Anasema kwamba watu wote tunajua kwamba tulipoteza mchezo, lakini baada yake CAF wanabadili maamuzi, alafu lile kombe wanakuja kupewa wao. Kwa maana yeye mwenyewe Ashraf Hakimi ni disappointed, yani ni kitu ambacho haelewi.
Yani kwa mtu yote mwenye akili au kwa mchezaji mkubwa kama huyo hii ni aibu kwa Afrika.
Ndio. Okay.
Yaani Morocco na hicho chama cha CAF kinatutia aibu sisi wote wa Afrika.
Yeah.
Umeona bwana?
Ndio.
Kwa sababu dunia nzima waliona kwamba wamefungwa.
Ndio. Yes.
Sawa.
Ndio.
Na wameshakabidhi zawadi, kila kitu wameshakabidhi.
Ndio.
Leo tena mnakaa baada ya miezi mitatu minne mitano mnakaa mnasema kwamba Morocco na wewe bingwa.
Yeah.
Sasa unategemea kwamba kuna Morocco atashangilia hata ubingwa wenyewe?
Ndio kama hawa Morocco wenyewe nao wanaupinga.
Yaani mtoto mwenye sijui niseme mwenye nini, sijui tumie kauli gani. Yaani mtoto anayejua mpira, sijui mwenye, yaani sijui nisemeje, sijui. Yaani atakuwa anashangaa. Hata ningekuwa mimi ndo Morocco leo. Kwanza kama ningekuwa mimi ndo ningekwambia hilo kombe la kwao la huko huko, sisi tumeshafungwa, tukubali matokeo. Kwa sababu hata mkilileta nani atashangilia sasa?
Ndio.
Au ningekuwa na madaraka kama ndo rais wa nchi ile, ningeambia hiyo kitu hakuna. Mlikuwepo watu, mlikuwepo wapi kuamua? Bora angekuwa masaa 24. Bora angekuwa masaa 24 waamue maamuzi kama hayo.
Kweli.
Tungesema sawa.
Ndio.
Lakini wameshakaa miezi mitatu, sijui miezi minne, sijui miezi mitano, sijui sasa hivi, sijui mpaka nimesahau mimi. Wanakuja kuambia leo bingwa wewe Morocco. Wewe unaona kweli hapo kuna sawa sawa kweli kweli hapo inaingia akilini kweli hapo?
Haiwezi kuwa sawa.
Hii ni aibu. Kwa hiyo hata Hakimi huyo kagundua kwamba hii ni aibu ya dunia. Na yeye sio yeye tu.
Ndio.
Itakuwa wachezaji wenzie pale Ufaransa hapo PSG hapo katika kambi yao wanamzonga saizi.
PSG. Yes.
Wanaambia nyie vipi? Mbona mnaleta mambo ya Kiafrika Afrika? Hii si aibu hii. Nyie mlishafungwa na sisi tumeona. Leo mnadai si mpewe kombe, sijui nini nini. Mbona mnaleta mambo ya ajabu kwa Afrika vipi?
Yes.
Na inawezekana sasa kwa Morocco kitendo kama hicho.
Yeah.
Hata wazungu sasa watakuwa wanafikiria sasa. FIFA atakuwa anafikiria kwamba hawa kweli wakuwapelekea kombe la dunia hawa. Kwa filigisu hivi. Kwanza katika mechi zao walifanya filigisu nyingi. Wakawazulumu wa Tanzania, wakazulumu sijui wale nini wa Kamerun walikuwa wanalalamika, sijui nchi kibao zikaanza nalalamikia.
Mpaka sisi Tanzania tulinyimwa penati ya Idi Suleiman Nado.
Mpaka sisi ndio tumedhulumiwa. Nado.
Lakini Mzee Kadege, mbali na Ashraf Hakimi ambaye ni mchezaji wa timu ya taifa ya Morocco, lakini tunaye Master of Ceremony kwa maana MC wa tuzo za Ballon d'Or, lakini pia aliwahi kukipiga katika klabu ya Chelsea, Galatasaray, na baadhi ya vilabu ambavyo amepitia, timu ya taifa ya Ivory Coast kwa mafanikio makubwa.
Penati ambayo wazi kabisa.
Muite Tembo.
Tembo.
Naye si mwingine ni Didi Drogba.
Tena nikwambie sasa, katika washambuliaji ambao walikuwa wanatoka Afrika bora.
Yep.
Yaani Tanzania ni kwa mimi haki tuweke vitu wazi.
Ndio.
Katika washambuliaji nambari 9, Force King, force ya magoli.
Yes. Yeah.
Walikuwa watu wawili tu.
Ndio.
Ni Drogba na Samuel Eto'o Fils.
Yes. Eto'o Fils.
Yaani washambuliaji kwa kweli Ulaya wamewasumbua kweli kweli. Drogba alikuwa hana kipaji cha kusema anaweza akampiga chenga wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Yeah.
Yeye alikuwa kama Haaland bwana. Yeye ikija anaua kamba. Yaani hana mambo mengi.
Yes.
Kwa hiyo katika washambuliaji tulipata Afrika ambao wamewatikisa wazungu, wamewatikisa mabeki wa Ulaya duniani kote kwa ujumla. Ni Drogba na Samuel Eto'o.
Sasa yeye Drogba anasema kwamba kuchukua kombe kutoka kwa Senegal kulipeleka Morocco, kwa maana yeye ndo kuwa bingwa wa AFCON. Huo sio mpira bali ni siasa.
Sawa sawa.
Unaamini kwenye mpira kuna siasa kwenye mpira, Mzee Kadege?
Kwenye mambo kama haya ndo vitu viko wazi. Kwa mambo kama hayo hata wewe Hata kama sio mwana siasa, hujawahi kupitia mambo ya siasa, lakini kwenye mambo kama hayo unaona kabisa hii ni mipango ambayo imetengenezwa.
Ndio. Yeah.
Baada ya kuona aibu sasa. Sasa mimi nawashangaa kitu kimoja. Kama aibu Morocco alishaipata, walifanya filigisu zote na kombe bado likaondoka.
Kaipata wapi?
Unaona eh?
Yes.
Sasa hapo niseme sio namuingilia hata Mungu naye, kwa sababu Mungu alimwambia sio riziki yenu. Hii riziki ya Senegali, lakini wao bado wanatumia mbinu zingine ya kupola sasa.
Yeah.
Maana kwa unyang'anyi unaitwa huo.
Yeah.
Ukisikia kupola ndo huko. Nyie mlishafungwa na watoto wameona dunia nzima. Leo mnaambia kuja kwamba wao mabingwa Morocco. Hii kweli inaingia akilini. Hichi kitendo ni cha aibu, aibu, aibu kweli kweli. Ndio maana wachezaji wakubwa wote, watu wote nakwambia Ulaya watapiga kelele hii. Hii haitaisha hivi. Mwezi mzima tutakuwa tunaongelea swala hili hili.
Yes.
Hili swala baki wa Tanzania bado hapo. Kuna wachezaji wa zamani wakina Mohamed Hussein, kina Simon Mogela, kina Edward Chumila, kina Malota Soma, kina Mzee Manara hao sijui nani, wote watapiga kelele na watalalamika vile vile, watashangaa. Hichi kitu hakijai kutokea toka dunia ianze. Toka dunia ianze kitu kama hicho hakijai kutokea. Hii ni aibu.
Akija kitokea sahihi.
Aibu kubwa sana hiyo.
Sasa Mzee Kadege, turudi kwenye mchezo na ndo mada husika. Hivi ni vionjo ambavyo tumevileta, lakini pia tumetaka pia kujua mitazamo ya wafuatiliaji wa Salamba TV kwenye kile ambacho kimeamuliwa na CAF, lakini kubwa zaidi tunaenda kuzungumza mchezo wa TRA United dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unapigwa kule Arusha. Tunajua TRA wao nyumbani kwao ni Tabora, Lakini Young Africans ni Dar es Salaam, lakini mechi inaenda kupigwa neutral ground.
Tabora. Neutral ground.
Tutaangalia kuna faida gani ama kuna hasara gani kwa timu zote mbili. Lakini mechi tano za mwisho ambazo amecheza TRA, amecheza dhidi ya Coastal Union, wametoa sare ya 1-1, lakini amecheza dhidi ya Mbeya City, amefungwa goli 2-0, lakini amecheza dhidi ya Dodoma Jiji amepigwa goli 3-0, lakini akaja kucheza dhidi ya Fountain Gate akashinda goli 4-1, akaja kucheza na Namungo akashinda goli 2-0. Tumeona mechi ambazo ameshinda ni mbili za mwisho, huko nyuma alikuwa akipoteza. Kutoka kumpiga Fountain Gate goli 4 na kuja kumpiga Namungo goli 2. Namungo ambaye nyinyi Young Africans, nyinyi hapo Young Africans mlivyocheza naye Namungo.
Ilileta maneno mengi.
Kumbe nakumbuka Mwamuzi akashushwa daraja.
Nakumbuka sana. Mpaka mwalimu yule Mgunda yule alipiga kelele sana.
Akasema huu mwezi wa Ramadhani bwana. Fomu yao unaionaje mzee?
Anamshtakia Mungu mwezi wa Ramadhani huu.
Anamshtakia Mungu. Na kweli bwana Mungu alimjibu kwa wakati, kwa sababu yule mwamuzi akashushwa daraja.
Akashushwa daraja.
Ingawaje kushushwa daraja kwao sio muhimu, labda angepewa pointi 3. Sasa kama Morocco anaenda kupewa kombe, kwa nini na yeye Mgunda asipewe penalti yao?
Na bila tunaposhangaa. Ndio maana naambia kwanza ni aibu, nasema ndio maana ulieta mara mbili mbili, hiyo ni aibu. Kwa mfano kama kuna goli la Simba nao walitufunga sisi kule Zanzibar, goli la Halali mpaka marefa waamuzi wa pembeni wakafungiwa.
Na wao wapewe.
Ile wala pewe basi pointi 3 kama ndio mpira unakuwa hivyo. Ndio maana watu wengi wanakuambia sasa imekuwa ni siasa. Tumeama sasa kwenye mpira asilia.
Tunarudi kwa Drogba.
Tunarudi kwenye sheria 17 zile tunavunja sasa. Tunachagua sisi bingwa tunamtakasie sasa.
Okay.
Kwa sababu wao ni Waarabu na wana fedha na wana nguvu. Na nategemea tena makamu wa rais, ni kuongezea kitu hapo.
Yep.
Makamu wa rais wa CAF anatoka Morocco.
Ndio.
Umeona shida hiyo?
Anaitwa Fouzi.
Na ndio maana filigisu zote za wanahangaika.
Yes.
Wagaga kote wanataka wajifanye wao kwamba wao ndio mamampa na wachukue ile kombe kiurahisi. Wakati tayari ushapata aibu, itakuwa ndio sasa hapo wanajiongezea aibu. Waache hivyo vitu.
Okay, mechi 5 za mwisho za TRA amepata ushindi mechi 2, ametoa sare 1 na amepoteza 2. Lakini Young Africans 5 za mwisho ametoa